Leo tumeungana na taasisi nyingine ikiwemo taasisi ya SDGs pamoja na wenzetu wa HWPL hapa kwenye fukwe ya Dengo Beach, tukiondosha taka hizi ambazo zinaletwa au zinaburuzwa na mazingira kufikishwa hapa na sasa kufanya uhatarishi kidogo kwenye masuala mazima ya viumbe hai waliopo wa baharini. Swala la kuhifadhi na kutunza bahari ni swala ambalo wote tunatakiwa kulichukulia kwa kipaumbele, kwa sababu tunahitaji mambo mengi zaidi. Tunahitaji bahari kuliko bahari inavyotuhitaji sisi. Kwa mantiki hiyo, sisi JUZA pia tumeona ni vizuri kushirikiana sasa na hawa wadau ili kuongeza nguvu na kuunga mkono juhudi za serikali. Serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuona masuala mazima ya ulinzi wa bahari, na kama tunavyosema kwamba amani, peace for nature, kwa maana amani kwa ajili ya mazingira. Utunzaji wa mazingira ni utunzaji wa amani. Hapawezi kuwa na mazingira mazuri kama amani hamna, na kama amani hamna pia mazingira pia yanakuwa hamna. Kwa hiyo sasa tunawaomba wadau mbalimbali, mashirika ya kiserikali, mengine yasiyokuwa ya kiserikali na wadau mbalimbali kuunga mkono juhudi hizi ili tuweze kufikia malengo. Kwa mfano taasisi ya SDGs yenyewe iko kwenye mpango wa maendeleo endelevu. Tutaona kabisa kwamba kunatakiwa haya mambo ya kusafisha bahari, kutunza mazingira ni jambo ambalo linakuwa endelevu. Kwa mantiki hiyo, sisi tuko tayari kama JUZA kuendelea. Leo tunazindua, lakini tutaendelea kufanya hii kazi mkono kwa mkono tukiungana na hizi taasisi nyingine katika kuunga mkono juhudi za serikali hasa kwenye masuala ya uhifadhi na utunzaji mazingira kwenye bahari, kwa sababu bahari ni uchumi na bahari ni kitu ambacho kinatupasisha chakula.